Amen. Mungu amekupatia mamlaka. He has given to you power and authority. Maana yake unalazimisha, kama kinataka hakitaki. Ndio hapo tunakuja na kile Kiswahili lazima leo kieleweke. Kieleweke kwa sababu gani? Unayo mamlaka.
Yeah.
Lazima shetani akimbie. Na sio tu akimbie, kama ni waganga wa kienyeji wakimbie, kama ni wachawi wakimbie.
Yeah.
Wakimbie na nini? Wakimbie na fire. Unaambia nyinyi wote wachawi mnaologa mimi huduma yangu, unaologa mke wangu na watoto wangu, sio kuondoka tu, sitaki kuwafukuza tu. Biblia tulisoma juzi inasema katika Kumbukumbu la Torati, watapigwa mbele zako. Mungu mwenyewe amesema watapigwa mbele zako. Hapo sasa wewe unasema wasipigwe baba, wewe una huruma zaidi kuliko Mungu. Usiwaue baba, usiwapige wachawi baba, siwarejeshe kwako. Bwana amesema wapigwe. Unaona? Wapigwe. Mungu amesema wapigwe wote. Na ili ya kwamba kazi yako iweze kufanikiwa, lazima wapigwe. Wajue ya kwamba kuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanavyokimbia kwako na mapigo, pia lazima washike moto. Shika moto, washike moto. Na sio tu washike moto, washike moto na kulipuka. Mahali popote, lipuka kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni mamlaka tuliyopewa na Bwana. Amen. Kwamba tiisha. Si maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo. Amen. Ya kwamba nimekuumba kwa mfano wangu, kwa sura yangu mimi mwenyewe, uende ukafanya nini? Ukatiishe, ukatawale, ukatiishe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi yetu ni kutiisha jamani. Sisi ni makamanda. Hebu sema sisi ni mageneral. Sisi ni mageneral. Tiisha. Tiisha. Mfano wangu ni hai huko hapa. Huyu mzee wenu huyu anayejua maisha yangu. Ananijua nilivyokuwa hapo Dodoma. Anajua. Hata mimi nilishangaa sana jinsi Mungu alivyokuwa anatutumia. Maana tulikuwa tuko vijana tu wadogo na Mungu anatutumia kwa kilele cha juu. Maana tulitiisha, tuliwafagia wachawi, tuliwapatia siku 10 tu za kuishi, au wao wametubu. Nikatuma vijana wote kanisa wakawapelekea hizo habari, na mimi mwenyewe wote walisafishwa. Tiisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikafika Birmingham Alabama, tukafanya hivyo hivyo, tukatiisha, yakafanyika vile vile. Tuko Atlanta Georgia, tunatiisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kutiisha ni kutiisha, haimaanishi tu pepo wachafu. Tiisha kila kitu pamoja na systems, kwa Kiswahili systems, pamoja na mifumo yote, mifumo yote ya uchumi. Tiisha lazima iwemo kanisani. Haleluya! Lazima kanisa liwe na utiisho. Kwa nini kanisa unatembea mnyonge mnyonge? Unatembea kila siku eti watu wanakucheka, eti watu wanasema kwamba wewe huna fedha. Ni kwa sababu ya hiyo tu imepungua, imelaki, kutiisha, imelaki. What is lacking here? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa Mungu anatembea na watu walio na maarifa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba usiwe mtu tu wa kusubiri zaka na sadaka peke yake. Lazima unaweza kuwa na kamgahawa hapo, kamgahawa ka kanisa, si ndio? Lazima kana upo na kitu fulani pale kakitega uchumi, si ndio? Sadaka imekuja haikuja, wewe uko sawa sawa, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika ile kanisa ya Dodoma nilikuwa nalima mizabibu, nilikuwa na mizabibu, nilikuwa na ng'ombe wa maziwa, nilikuwa nalima nyanya na vitunguu na nawaletea hapa Dar es Salaam. Sasa kanisani kama watatoa sadaka, wasipotoa sadaka, mimi nasonga mbele. Hata nikaanza kuwajengea nyumba nikiwa hapo hapo kijijini. Bwana Yesu asifiwe.
Maana yake unatawala. Haleluya. Maana yake wewe ni baba katika ule mji. Haleluya. Kama wewe ni baba, lazima uhudumie watoto wako. Wengine hawana nyumba, wengine wana shida ya chakula, watoto wanahangaika. Unakuwa na vitu vya kuwapatia na vitu vinatoka. Vinatoka wapi? Vitu hivyo vinatoka wapi? Vitu hivyo jamani vinatoka wapi? Kila kitu kiko kwenye neno la Mungu. Shamba lako liko kwenye neno la Mungu. Fedha zako ziko kwenye neno la Mungu. Gari lako liko kwenye neno la Mungu. Mke wako, watoto wako, mume wako kwenye neno la Mungu. Mafanikio yote yako kwenye neno la Mungu, katika jina la Yesu.
Amen.
Neno la Mungu litalipa bills. Neno la Mungu litalipa power, litalipa umeme. Neno la Mungu litaleta chakula kwako. Huna haja kusema kwamba natafuta mzungu mmoja kutoka sijui wapi aje afadhili. Hayo ni mambo ya kizamani. Hata mchungaji mwingine alinipigia simu akasema unaweza nikapata mfadhili. Nikamwambia hayo ni mambo ya kizamani sana. Hayo mambo ni ya kizamani. Leo hii Oyedepo, si ndio? Oyedepo hakuchukua msaada wote kutoka Marekani, lakini amejenga kanisa hizo mawili, mega church. Anazo ndege zake zile Boeing ziko zaidi ya 7 kama hizi za hapa nchi nzima. Huyo ni mchungaji tu kama wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amezijua kanuni, kwa sababu ameijua mamlaka na amejijua yeye ni nani. Yeye ni mwamrishaji, yeye ni kamanda, yeye ana command. In the mighty name of Jesus, I call you to come here now. In Jesus' name. No choice. You have to come right now. No opinion. In the name of Jesus.
Hallelujah.
Sasa hapo ndio namna kanuni zinatekelezwaje, mamlaka inatekelezwa. Sisi zaidi ni mdomo. Haleluya. Hapo ndipo kwenye kazi. Mdomo wako kama umeutengeneza vizuri, kama uongeage maneno yale mengine, basi mdomo wako utakuwa mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisaidie kama mstari nitakuwa na ukumbuka vizuri. Hebu nisaidie katika kitabu cha Hesabu. Father, in the name of Jesus, I cover your people, I cover your servants now in the blood of Jesus. From the crowns of their heads to the soles of their feet, I soak them in the blood of Jesus. Let the blood of Jesus saturate all over their bodies now, in Jesus' mighty name. Blood of Jesus, saturate, saturate. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Let the blood of Jesus saturate all over their bodies now, in Jesus' mighty name. And I command every spirit which is not of God to come out of them. Come out of them. Na amuru kila roho mchafu atoke ndani yao sasa. Roho wa maradhi toka. Kwa jina la Yesu, roho wa maradhi toka. Roho wa upofu toka. Roho wa uziwi toka. Roho wa kansa toka. Kwa mamlaka jio toka. Na kwa amuru toka, toka, toka. Toka, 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 toka. Toka. Roho mchafu toka. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Toka, toka, roho wachafu toka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo toka. Katika jina la Yesu Kristo toka. Kila maradhi toka, kila maradhi toka. Rasika ya rabakota kalasia. Rabakota kalasika rabaulasi. Lakota kalasika rabaulasi. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja kila uharibifu, navunja kila uharibifu katika mwili huu. Katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka roho chafu, toka maradhi, toka, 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 Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
Katika nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sika rabaola sia.
Bwana Mungu uzima, Mungu uzima, Mungu wa ugonjwa wa saba, tena kwa ugonjwa wa shida, katika damu ya Yesu.
Rabakota kalasi. Rabakota kalasi karabaola sia. Father, in the name of Jesus, I declare the end of this affliction into your daughter now. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka udhaifu. Toka udhaifu. Toka roho udhaifu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Utoke, utoke, utoke. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mungu wa uzima, uzima mwenye mwema, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Biringisha kila aina ya aibu zote kwa damu ya Yesu Kristo. Sote Mungu mwenye nguvu na uweza, kwa jina la Yesu Kristo. Tembea Mungu wetu mwenye nguvu na uzima, kwa damu ya Yesu Kristo. Tembea katika nguvu na mema, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu Kristo.
Come out of you. Come out of you. In the name of Jesus. Out.
Inayofungua, nguvu inayoleta majibu.
In the name of Jesus. Out. Come out of you. Come out of you.
Pokea muujiza wako, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Kila magonjwa, kila udhaifu, kila uvimbe, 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 maumivu, magonjwa, maneno yaliyozungumzwa juu yako kwamba hautafanikiwa, kwamba hautakwenda popote, kwamba hautafika popote, kwamba hautafanikiwa biashara yako, kwamba ndoa yako ina shida, kwamba watoto wako wana shida. Na kuamuru kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ile ya msalaba, kwa mamlaka ile ya kwa mamlaka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Out of you now. In Jesus' mighty name. Father, come out. Come out of her now. In the name of Jesus. From the crown of your head to the sole of your feet, I declare, I pronounce you healed. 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 In Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Healed. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. From the crown of your head to the sole of your feet. Healed in Jesus' name. Watu mlioko kule nyuma naomba msimame juu. Watu mlioko nyuma naomba msimame juu. Tuungane pamoja. Naomba inueni mikono yenu juu. Naomba mwaweke watu hawa mbele za Bwana. Fire, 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 fire. Watu wa Mungu sema fire, fire, fire. Watu wa nyuma kule sema fire, fire, fire. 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 Fire, Holy Ghost fire. Fire, fire, fire. Endelea kuomba maombi watu wa Mungu. I pronounce you healed, complete healing. Complete healing. From the crown of your head to the sole of your feet now. In Jesus' mighty name. Sika Raba Olas. Complete healing. Complete healing. Complete healing. Ulioko mbele, shukuru Mungu kwa uponyaji wako. Shukuru Mungu. Sema asante Yesu umeniponya.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Yesu umeniponya. Asante Yesu umeniponya.
Kila aina ya maumivu ya macho kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Yesu umeniponya. Asante Yesu.
Mungu mwenye nguvu na uzima, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Haya, aina zote maumivu toka ndani kwa jina la Yesu Kristo, na kuapiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maumivu ya kila namna, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu yenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo yenye uweza, kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu ya uzima, Ifunike sasa kwa jina la Yesu Kristo. Aina zote za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Piga kwa moto, piga mara saba kwa jina la Yesu. Ila aina ya maumivu ya macho kwa jina la Yesu. Na kila chenye jina hakikosi kuwa na masikio. Maumivu yote mnasikia kwa jina la Yesu Kristo yatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Pigwa kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Tabiri uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mzima kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Aina zote za maumivu hama, hama, toka kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mipango na kila makusudi yote yafutike kwa jina la Yesu. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Funika kwa jina la Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima katika jina la Yesu mzima.
Amen. Kanisa sema amen. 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 Haleluya. Haleluya. Nataka kusikia ushuhuda hapa. Mwenye ushuhuda mara moja, ruka hapa mara moja. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana amekutendea nini? Haleluya. Haleluya. Nani mwenye ushuhuda? Aliye naye Bwana anaye ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mzima sasa, ni mzima. Wewe ni mzima sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni mzima sasa, ni mzima. This is the end of your affliction. In Jesus' mighty name, I declare the end of your affliction now. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Hallelujah. Yuko wapi ushuhuda? Shangazi njoo. Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati najisikia kuomba na roho ya uchungu, lakini ndani yangu nikawa nasikia yani tulia tulia, yani nasikia amani sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hakika nimejibiwa.
Amen, tumshangilie Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa sababu wakati asubuhi nakuja mahali hapa nilikuwa nasikia maumivu makali sana ya mgongo, lakini namshukuru Mungu sasa hivi ni mzima.
Amen. Tumshangilie Bwana. Hallelujah. Mama njoo hapa, mama mama. Njoo mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuje kidogo hapa. Shangazi. Tusimame tena kwa mara moja, mara moja. Nyanyua mikono yenu. Shangazi. Ni Yesu ndiye aliye mponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru mateso hayo yaondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Giza toka!
Kwa jina la Yesu.
Giza toka! Toka!
Jina la Yesu.
Toka! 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 Toka!
Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka! Giza toka!
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Giza toka! Toka!
Kwa jina la Yesu.
Usimtese huyu mama tena.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Umtoke kwa jina la Yesu. Giza toka!
Kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani. Toka ndani. Toka ndani. Kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo. Aina zote za giza toka ndani. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Piga kiliondoke kwa damu ya Yesu. Aina zote za mateso hazina mamlaka. Pigwa kwa moto, pigwa kwa moto katika jina la Yesu.
Ora sito.
Katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uzima ifunike sasa kwa damu ya Yesu.
Na damu ya Yesu Kristo ifanye operation kwa kwenye utosi pale nyayo za miguu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa uzima, asante kwa uponyaji wako. Funguka katika jina la Yesu. Amen.